Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bana Nyami Simba, Roja, mambo vipi?
Yes. Fresh kabisa, fresh.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Bana, leo mmefunga au mmepata ushindi mkubwa. Kwanza ni muda mrefu kidogo hamja perform kama leo. Unazungumziaje ushindi wa leo?
Nilizungumza toka jioni nilivyokuwa naingia hapa uwanjani, nilisema leo tunaenda kucheza entertainment football. Kila shabiki wa Simba leo ataenjoy matokeo ya pointi 3 na goli za kutosha na mpira ambao wa entertainment. Ndio kitu ambacho leo kilichokuja kutokea. Unaona mpira mzuri, mpira wa kuburudisha, mpira wa kufana. Unaona nikizungumzia kufana, yani mpira wenye shibe ya kutosha, kwamba kila shabiki wa Simba leo aliyokuja kuangalia hapa Lupaso anarudi nyumbani akiwa na furaha kwamba mechi nzuri, imechezwa vizuri. The Brain Man Chama mtu mmoja karudi, ni mtu ambaye anayejua mpira Tanzania hii, hakuna mtu mwingine anayejua mpira zaidi ya Chama, ni mtu mmoja tu. Ndio maana mimi namuita The Brain Man. Unaona ni mtu ambaye mwenye akili nyingi. Leo ameonyesha kiwango cha hali ya juu. John Bocco anarudi kutoka majeruhi, anatupia goli zote tatu. Kusema kwamba tusemeje kwamba John Bocco amerudi au amekuja kuweka mwendelezo. Mimi nasema John Bocco amekuja kuweka mwendelezo, kwa sababu hiki anachokifanya John Bocco sio tukisema amerudi na maana kwamba anakuja kuanza upya, no. John Bocco hii ndo kazi yake ya kufunga. Kwa hiyo leo amekuja kuambia kwamba nimerudi kuja kufunga.
Ambao walikuwa wanajihakikishia kwamba tayari ubingwa ameshauchukua, hasa mashabiki wa Yanga ambao bado kuonekana performance nzuri na unbeaten zao 47.
Sifikiri kama walikuwa wanajihakikishia, ila walikuwa na matumaini kwamba ubingwa sisi tayari asilimia fulani tunao, lakini kujihakikishia ilikuwa ngumu. Ila walikuwa na asilimia fulani kujipa kwamba sisi tunaweza tukachukua ubingwa. Lakini mimi niwaambie ligi ya msimu ni ngumu sana, ligi ni ngumu sana kwa sababu angalia mechi unazocheza, angalia timu unazocheza nazo. Timu unazocheza nazo kutokana na mzigo uliowekwa NBC, mzigo wa Azam, kwa hiyo timu zinacheza ni zinakuwa strong sana. Kwa hiyo hata ukipata matokeo unashukuru Mwenyezi Mungu matokeo uliyoyapata. Unaelewa? Majeruhi wengi sana, timu kubwa zinapata sana majeruhi, hususan Simba tunapata sana majeruhi kutokana na wachezaji, hizi timu ndogo wanakuja wanatukamia sana. Lakini yote kwa yote sisi tumecheza game yetu leo ndani ya dakika 90 tumepata pointi zetu 3 na magoli yetu 4. Ni jinsi gani tunavyojitoa. Hii ndio inayotakiwa. Simba ndio inatakiwa icheze hivi. Yaani leo ukimuuliza mwana Simba wote atakwambia leo ndio nimeona mpira wa Simba. Lakini sio mpira mnacheza mnashinda, lakini unaona kabisa unatoka kinyongo. Leo tumeona mpira unacheza, wachezaji wako humble, wanachukua pass, wana receive, wanaachia pass, ndio inayotakiwa. Ndio maana halisi ya football entertainment.
Ya cha mwisho, nini mwalimu akifanye ili kuweza kuboresha kikosi chenu kiwe bora zaidi?
Ili mwalimu akifanya ili kuboresha kikosi kiwe bora zaidi, ni jinsi gani wachezaji waweze kujiamini, kwa sababu mwalimu anatengeneza kikosi kutokana na wachezaji wanavyompa mazoezini. Wachezaji wajiamini, wacheze vizuri mazoezini ili mwalimu azidi kujiamini. Kingine zaidi cha kuongezea, sisi tuna uhaba wa striker. Striker wakijiimarisha kama alivyojiimarisha leo John Bocco, mwalimu atakuwa na confidence nzuri zaidi ya kuweza kupata matumaini akiwa ndani ya pichi ndani ya dakika 90. Leo Simba wamecheza vizuri. Kwa hiyo cha kufanya mwalimu ni kile ambacho anachokifanya kwenye mazoezi, wachezaji wakihamishie kukileta kwenye pichi ndani ya dakika 90 kwenye mechi muhimu kama leo.
Bwana Roja, nini kifanyike kwenye mechi ambazo zinakuja sasa? Mnaenda mechi za away, hasa viwanja vya mkoani. Mmekuwa hamna performance nzuri sana kwenye viwanja vya away.
Ni kujipanga tu, ni kujipanga kocha na benchi la ufundi na wachezaji wenyewe kujipanga. Ni kweli tukiendaga mikoani game no nakuwa ni ngumu zaidi. Shaelewa, lakini mimi na imani Mgunda na kina Matola hapa na benchi nzima, na imani tutajipanga, tutafanya vizuri mkoani.
Sawa, umeona Mwamba Lusaka Triple C Chama amerudi baada ya kukosekana, ilikuwa kama mnasosua. Chama amekuwa kama ni moyo wa Simba.
Mimi kwanza nimefurahi. Unajua wana Simba leo wamekuja wameona burudani. Wana Simba leo wamekuja wamepata ladha. Chama mpira anaofanya kazi anavyotaka yeye mwenyewe. Chama ni bora. Ndio maana nasema Simba bila Chama Simba haiwezi ikamove mbele. Lakini tumeona uwezo wa Chama leo, katoa assist nyingi leo. Yaani kila jambo anafanya watu uwanjani washangilia.
Bana Nyami Simba, Roja, mambo vipi?
Yes. Fresh kabisa, fresh.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Bana, leo mmefunga au mmepata ushindi mkubwa. Kwanza ni muda mrefu kidogo hamja perform kama leo. Unazungumziaje ushindi wa leo?
Nilizungumza toka jioni nilivyokuwa naingia hapa uwanjani, nilisema leo tunaenda kucheza entertainment football. Kila shabiki wa Simba leo ataenjoy matokeo ya pointi 3 na goli za kutosha na mpira ambao wa entertainment. Ndio kitu ambacho leo kilichokuja kutokea. Unaona mpira mzuri, mpira wa kuburudisha, mpira wa kufana. Unaona nikizungumzia kufana, yani mpira wenye shibe ya kutosha, kwamba kila shabiki wa Simba leo aliyokuja kuangalia hapa Lupaso anarudi nyumbani akiwa na furaha kwamba mechi nzuri, imechezwa vizuri.
The Brain Man Chama mtu mmoja karudi, ni mtu ambaye anayejua mpira Tanzania hii, hakuna mtu mwingine anayejua mpira zaidi ya Chama, ni mtu mmoja tu. Ndio maana mimi namuita The Brain Man. Unaona ni mtu ambaye mwenye akili nyingi. Leo ameonyesha kiwango cha hali ya juu. John Bocco anarudi kutoka majeruhi, anatupia goli zote tatu. Kusema kwamba tusemeje kwamba John Bocco amerudi au amekuja kuweka mwendelezo. Mimi nasema John Bocco amekuja kuweka mwendelezo, kwa sababu hiki anachokifanya John Bocco sio tukisema amerudi na maana kwamba anakuja kuanza upya, no. John Bocco hii ndo kazi yake ya kufunga. Kwa hiyo leo amekuja kuambia kwamba nimerudi kuja kufunga.
Ambao walikuwa wanajihakikishia kwamba tayari ubingwa ameshauchukua, hasa mashabiki wa Yanga ambao bado kuonekana performance nzuri na unbeaten zao 47.
Sifikiri kama walikuwa wanajihakikishia, ila walikuwa na matumaini kwamba ubingwa sisi tayari asilimia fulani tunao, lakini kujihakikishia ilikuwa ngumu. Ila walikuwa na asilimia fulani kujipa kwamba sisi tunaweza tukachukua ubingwa. Lakini mimi niwaambie ligi ya msimu ni ngumu sana, ligi ni ngumu sana kwa sababu angalia mechi unazocheza, angalia timu unazocheza nazo. Timu unazocheza nazo kutokana na mzigo uliowekwa NBC, mzigo wa Azam, kwa hiyo timu zinacheza yani zinakuwa strong sana. Kwa hiyo hata ukipata matokeo unashukuru Mwenyezi Mungu matokeo uliyoyapata. Unaelewa? Majeruhi wengi sana, timu kubwa zinapata sana majeruhi, hususani Simba tunapata sana majeruhi kutokana na wachezaji, hizi timu ndogo wanakuja wanatukamia sana. Lakini yote kwa yote sisi tumecheza game yetu leo ndani ya dakika 90 tumepata pointi zetu tatu na magoli yetu manne. Ni jinsi gani tunavyojitoa. Hii ndio inayotakiwa. Simba ndio inatakiwa icheze hivi. Yaani leo ukimuuliza mwana Simba wote atakwambia leo ndio nimeona mpira wa Simba. Lakini sio mpira mnacheza mnashinda, lakini unaona kabisa unatoka kinyongo. Leo tumeona mpira unacheza, wachezaji wako humble, wanachukua pass, wana receive, wanaachia pass, ndio inayotakiwa. Ndio maana halisi ya football entertainment.
Cha mwisho, nini mwalimu akifanye ili kuweza kuboresha kikosi chenu kiwe bora zaidi?
Ili mwalimu akifanya ili kuboresha kikosi kiwe bora zaidi, ni jinsi gani wachezaji waweze kujiamini, kwa sababu mwalimu anatengeneza kikosi kutokana na wachezaji wanavyompa mazoezini. Wachezaji wajiamini, wacheze vizuri mazoezini ili mwalimu azidi kujiamini. Kingine zaidi cha kuongezea, sisi tuna uhaba wa striker. Striker wakijiimarisha kama alivyojiimarisha leo John Bocco, mwalimu atakuwa na confidence nzuri zaidi ya kuweza kupata matumaini akiwa ndani ya pichi ndani ya dakika 90. Leo Simba wamecheza vizuri. Kwa hiyo cha kufanya mwalimu ni kile ambacho anachokifanya kwenye mazoezi, wachezaji wakihamishie kukileta kwenye pichi ndani ya dakika 90 kwenye mechi muhimu kama leo.
Bwana Roja, nini kifanyike kwenye mechi ambazo zinakuja sasa? Mnaenda mechi za away, hasa viwanja vya mkoani. Mmekuwa hamna performance nzuri sana kwenye viwanja vya away.
Ni kujipanga tu, ni kujipanga, kocha na benchi la ufundi na wachezaji wenyewe kujipanga. Ni kweli tukiendaga mikoani game nakuwa ni ngumu zaidi. Shaelewa, lakini mimi na imani Mgunda na kina Matola hapa na benchi nzima, na imani tutajipanga, tutafanya vizuri mkoani.
Sawa, umeona Mwamba Lusaka Triple C Chama amerudi baada ya kukosekana, ilikuwa kama mnasosua. Chama amekuwa kama ni moyo wa Simba.
Mimi kwanza nimefurahi. Unajua wana Simba leo wamekuja wameona burudani. Wana Simba leo wamekuja wamepata ladha. Chama mpira anaofanya kazi anavyotaka yeye mwenyewe. Chama ni bora. Ndio maana nasema Simba bila Chama Simba haiwezi ikamove mbele. Lakini tumeona uwezo wa Chama leo, katoa assist nyingi leo. Yaani kila jambo anafanya watu uwanjani wanashangilia. Angalia John Bocco leo anarudi nyavuni mara tatu mfululizo. Ina maana ni ubora wa Chama na uwezo wa Chama.
Mwisho, ushauri wako kwa mashabiki ambao walikuwa wameshakata tamaa kabisa?
Wasio na shaka, Simba ni timu nzuri, Simba ni timu bora, waje tu uwanjani kuja kushangilia timu yao.
Ashukrani.
Asante sana.